Hili ni ua linaitwa dungulushi. Ni ua pekee ambalo kwa Kiingereza linaitwa African Violet na kwa kitaalamu zaidi hili ni ua pekee ambalo tunalitumia hata sisi kwenye nembo yetu ya Amani. Ua liligundulika miaka ya nyuma na lilikuwa named after huyo ambaye aliligundua. Kwa Kiingereza linaitwa tu African Violet, lakini kwa lugha ya kitaalamu linaitwa Saintpaulia. Ni ua ambalo ni adimu sana, lakini ziko jamii nyingine zinazooana na hili ua kama 12. Lakini hili limekuwa specifically tunalo sisi kwetu hifadhi ya Amani na hifadhi ya Nilo. Na limekuwa likijaribu kupandwa maeneo mengine lakini aliperform vizuri. Lenyewe linapenda kwenye miamba tu, linapatikana naturally. Hata pale kwenye information center tulijaribu kupanda kwenye chungu, lakini performance yake haiko vile kama linavyokuwa kwenye ile uhalisia wake. Kwa hiyo ni ua ambalo liko special sana na ni la msimu, na kama mnavyoliona linakuwa la adimu. Kama hapa ukuta wote tumeweza kupata moja. Na ni kivutio kikubwa sana kwa wageni kwa Amani Nature Reserve.
Kuna viumbe hai ambao wanapatikana katika maeneo mbalimbali na lakini kuna viumbe hai ambao wanapatikana kwenye eneo moja tu peke yake. Sasa iliua huyu bwana, tumekusanyika hapa na huyu bwana ametoa maelezo makubwa, lakini umuhimu wake ni kwamba duniani kote halipo isipokuwa kwenye pori hili na pori la Nilo basi.
Ni pori hili na pori la Nilo. La Nilo. Yeah.
Na umuhimu wake ni kwamba humu duniani tunavyoishi kuna viumbe vinapotea. Kuna viumbe vinakuwa extinct, aidha ni mimea au viumbe vinginevyo. Na dalili ya kwamba sisi hata maisha yetu yapo hatarini ni kuanza kupotea kwa viumbe vinginevyo.
Yeah.
Kwa sababu kama kuna kiumbe hai kilikuwepo alafu hakipo tena, na wote mnajua hata huko nyuma kulikuwa na dinosaurs na vitu vinginevyo vipotea, na si ajabu sana na sisi kuanza kujifikiria pia
Na vingine kupo. Yeah. Kabisa.
kabisa.
Na hasa kwenye milima hii ya Tao la Mashariki.
Kwa hiyo muendelea basi hapo ndio
Yeah. Yeah. Kwenye milima ya Tao la Mashariki ndo eneo ambalo katika ulimwengu tunasema Tao la Mashariki ni mojawapo ya zile sehemu kuu sana ambazo tunaziita biodiversity hotspot. Ziko 25. Kwa mojawapo ya hilo eneo ni eneo hili la milima ya Tao la Mashariki ambalo ndani yake kuna hifadhi hai ya Usambara Mashariki, ndani yake kuna hifadhi ya Amani Nature Reserve, ndani yake kuna hifadhi ya Nilo Nature Reserve. Kwa mjumuisho huo tunaona kwamba hii milima ya Tao la Mashariki inahifadhi vile viumbe ambavyo ni adimu sana. Na ukitoa kwenye mlima wa Tao la Mashariki ambayo inaanzia kutoka Kenya, inasambaa Tanzania, hapa tuko Usambara, tunaenda mpaka Uluguru, mpaka Udzungwa. Hiyo yote ni hilo tao la milima ya Mashariki. Kwa hiyo eneo hili lote lina viumbe adimu sana ambavyo huwezi kuvipata pia maeneo mengine ulimwenguni.
labda eleza kidogo pia kwamba ili tao la mashariki, yani milima inayoambaambaa kando kando ya bahari ya Hindi, kuanzia Kenya mpaka huku chini, Udzungwa, Usambara, Uluguru na kadhalika.
Ndio ya Hindi, yeah. Yeah, na yeah.
Na ngoja mhifadhi atasema pia vizuri, nadhani itanisaidia.
Yeah.
Milima hii iliundwa wakati wa mtikisiko mkubwa uliotengeneza Madagascar.
Yeah.
Nakumbuka Madagascar ilikuwa ni sehemu ya bara, kwa ile geological upheaval iliyotenganisha ndio ikaunda hii milima, na nadhani layer ya juu ilibaki ile ile ya miaka mamilioni na mamilioni.
Yeah. Ile ya nyuma ya milioni.
Ndio maana unapata utajiri mkubwa ambao ni utajiri wa zamani sana. Huku kwingine ardhi ilivurugika vurugika ikatokea species mpya, lakini kwenye hii milima unapata utajiri ikiwemo ili ua. Si ajabu ni la miaka zaidi ya milioni 30 iliyopita.
Wow. Yeah. Yeah.
Ya, labda kwa kuongezea kidogo hapo, kutoka Tanga mpaka hapa ni kama kilomita 70 kama 80 vile, lakini kutoka usawa wa bahari tuone kwamba ni karibu mno na baharini, lakini huu mwinuko sasa ni kama mita 900 na hapa tulipo. Kwa hiyo angalia hiyo folding ya mountains fast kutoka baharini mpaka hapa, ndio utapata uoto huu ambao ni adimu duniani. Tunasema ndwele kitaalamu, ni ndwele, yani endemic. Sasa dunia inavyotutazama kama Watanzania inaona hii milima ya Tao la Mashariki, wanatamani iwe urithi wa dunia.
Kabisa.
Yaani tuna mali ambazo wenyewe hatujazitizama vizuri, lakini wenzetu wakija wakitizama wanasema hao mbona wanachelewa. Kwa hiyo tuna mchakato wa kuiweka katika urithi wa dunia. Tutapeleka baadaye, tutaleta kwenye maofisi yenu watusaidie, ili angalau basi ili tao la mashariki lote likiwa kama urithi wa dunia, vitu kama hivi vitakuwepo milele na milele.
Kabisa kabisa kabisa. Na sisi tutasaidia na tunataka iwe hivyo.